Tatu. Ushindi wa kumwamini Mwenyezi Mungu. Waisraeli mida wakiwa watwana Misri, fala Mwenyezi Mungu akiwanusuru kuwafungula makono mwa maadui wao. Ewo wakilawa Misri wakuka mpaka inti ya kuitiwa Kanaa. Mwenyezi Mungu kala iza kuwapa umati wa Israeli inti ile milele. Hadisi za eri buku ra tatu ra rangi ya kafe rikolotera uwepo namna Mwenyezi Mungu vyasaidie umati wake kupata inti kamba ile. Sikiliza kaseti na nang'aniza marembo mengine wakati wa usaka kusikira ei shauti. Mfano wa kwanza. Yozwe katenda vita na Waamalekita. Waisraeli kilongozi wao nkulu zina lake akiitiwa Musa. Katika wanu wake wakumwavya pia, wa kwanza ndi Yozwe akiwa kilongozi wa makava wa Israeli. Siku moja munjira kulawa Misri kuka Kanaa, Waisraeli wakilawiririwa na wanu wa kuitiwa Waamalekita. Musa akintuma Yozwe kuwa awatondore makava wa nguvu pakulu wapate kuwakengera umati wa inti ile. Falakini ewo waki watangu sawa namba kutenda vita ntamana pakulu watemejera Mwenyezi Mungu awape ushindi na uhuru. Musa kamwambira Yozwe, uwe baki ukitenda nao vita Waamalekita, ome nukuka nikakwere pajulu ya mwango nikalebele dua kuno nisukure ngombo wa Mwenyezi Mungu makono mwangu. Musa wakati wakilebela dua alamuse makono yake, basi umati wake ukishinda Waamalekita. Mwisho Musa anza kundemera makono ake kidiri kulamusa wakati mwingi wakilebela dua. Akisokera akasa kulebela dua mpaka Waamalekita wakishinda vita ile. Arau nduye Musa na Uri wakimwikaza Musa pariwe wakikorera makono akolosa mpaka julu. Basi Mwenyezi Mungu akinsaidia Yozwe akiwashinda maadui wake.
Mfano wa pili, manasonde inti ya Kanaa. Wakati waiwere kuwa Waisraeli wawa karibu kufika inti ya Kanaa, Musa akawapereka manasonde 12 wakaone kaya ile na kila kabila wakatondole munu mmoja. Muda wa siku 40 wakiludi wakija wakiwaambira wanu vyaonire. Yozwe na Kalebe wakisema javi, inti ile kure ngema, iwanao utajiri, yanao rutuba pakulu. Epa tukeni titware. Mwenyezi Mungu kawa pamoja na ofwe, musope kinu. Wala wakilaa wanu wengine wasiyanisa wamba, ndi kweli inti ile ngema, yanao rutuba, wala wanu wakana wakulu pakulu watipunda ofwe, ikisa wanao nguvu pakulu kuliko ofwe. Basi kwa javyo kausowezi namna nyingine tena wakiwataya wenzi wao ofi. Mwisho wakikatala kuingira inti ya Kanaa. Mwenyezi Mungu akikimiwa na wanu wale kwa kutoa kuamini. Sambi Mwenyezi Mungu akimwamuru Musa awatware wanu wale woke palanga. Na wanu wakupunda elimu ya miaka 20 wasuke kuingira inti ya Kanaa. Ila wakujuzi kuingira ndi Yozwe na Kalebe basi. Miaka 40 Waisraeli wakizunguriza langa lile mpaka wamida pia wakifwa kwa kutoa kunkubali Mwenyezi Mungu.
Mfano wa tatu. Kuwai kapiri. Wakati karibu umati ule saunamba kuludi kuuka Kanaa, Musa ile akifwa akimwasa Yozwe nkulungwa wa kuwalongoza umati ule. Sambi Mwenyezi Mungu akimwambira Yozwe, Litengeze uwe pamoja na wanu wako mwingire inti ya Kanaa. Pare kaumu ya wanu ware pia wajumana upande mwingine wa muto wa Yordani. No ure mwaka ure muto ure wijala pakulu futi. Yozwe akilava amri wanu pia wesuke waje na nyenje ya muto ure, konta Mwenyezi Mungu asaka atende maajuza makulu. Na walongozi wa dini wapingire kashoti ya tamaa ya Mwenyezi Mungu ware wakiwa mbere ya wanu ware. Yozwe akaamuru kuwa wengire muto mure. Ware maulu wao pakumbure maji, Mwenyezi Mungu akawanya muto ure pakati ipate umati wake uloke luwansi. Wakati wawakipita wanu ware, walongozi wa dini wemire katikati pakukaka mamaji pare mpaka pesire kupita munu wa mwisho. Pawesire wanu pia kuloka na kuloka walongozi wa dini ware, maji aludira kamba vyakiwa. Yozwe pamoja na wanu ware pia wakinsifu Mwenyezi Mungu.
Mfano wa nne, kupata uhuru wa inti ya Yeriko. Wanu wa Israeli ware pia wakuuka wakiikala karibu ya sidadi ya kuitiwa Yeriko. Chawakijuzi kwanza kutenda ikiwa kuwatwisa Wakananeo nkaya mure. Kamana Mwenyezi Mungu akikatala wainshi pamoja na umati wake konta wawadanganya. Sidadi ya Yeriko ikiwa sidadi ya kurimba sana sana, mpaka Waisraeli wakiwaza sana sana vya wasaka kutwala sidadi ile. Laika Mwenyezi Mungu akiingira Yozwe, akimpa mipango ya kutema atware inti ile. Upite ukizunguriza na nyenje ya kaya pia pamoja na umati wauri nao pia kila suku mara moja. Na mamupita mukenendamu musambe kinu mpaka suku 6. Suku ya saba walongozi wa dini wasukula kashoti ya tamaa ya Mwenyezi Mungu walongorera mbere. Wanu wengine wasukula mabaramanda mmakono. Muzungurize mara 7 sidadi pia. Mara ya saba mfumise mabaramanda wanu wengine wanze kunyangula pakulu vya wakidiri vyonse. Basi vipama vikugwa na walume wa kaumu yako pia wakuingira nsidadi watwala. Yozwe na wanu wake wakitenda kamba vyaamuriwe na Mwenyezi Mungu. Kweli kwelini vipama vile vikiigwilila pansi na kaya ile wakitwala. Mwenyezi Mungu akaamuru kuwa wasitware kinu nkaya mure. Fala mwana nlume mmoja kuitiwa Akamu asakire kunsikiliza Mwenyezi Mungu.
Mfano wa tano, kushindi wa vita vya kunyata. Waisraeli wakiwaradi pakulu futi kwa namna Mwenyezi Mungu vyawavire mpaka kutawala kaya ya Yeriko. Inti ikiwa karibu ya maadui wao ikiwa ndi Ai, ndi ikiwa karibu ya Yeriko. Yozwe akiwapereka manasonde wawili woke wakanang'anize namna za inti ile. Pawaludire wamba inti ile noto na makava wali kuikarira aba. Basi Yozwe akitwakali akiwapereka makava wake aba woke kuvita wakawatware kaya ile. Fala chawatishire makava wa Israeli iwa kuwa makava wa Ai watenda vita ka nguvu mpaka makava wa Yozwe wawatira pia wakulumira wawenye wengine na vijara. Yozwe pamoja na wakulungwa wengine wakikimiwa. Awejiwe Mwenyezi Mungu vyatuwire kuwa avya tena kamba pa kwanza. Wakati wawakilebela dua ka Mwenyezi Mungu, iye akiwambira javi: Israeli kakola dambi, katwala vinu savikijuzi kuwa atware. Epa kulawa sambi pa mpaka mbere amurimba tena kuwashinda maadui wenu.
Siviji vimaliziwe katikati ya wanu vinu vya kuiwa. Munsakure munu atendire vitendo vya wivi amaliziwe katikati ya wanu. Akamu akidaniza kuwa apana munu amonire chatendire na akidaniza kuwa kuiwa kutoto akutenda kinu fala kudanganya inti nzima. Dambi ikwisisa kupatana kwetu ofwe na Mwenyezi Mungu pamoja na wanu wengine.
Mfano wa sita. Kulamurwa ka Akamu. Yozwe akiwajumanisa umati pia wa Israeli mbele ya Mwenyezi Mungu. Yozwe akitumiza pare kila kabila na kila jamaa waje mbele ka walongozi wa dini. Mwenyezi Mungu akimpa fahamu Yozwe kuwa Akamu pia pare ndi mwenye makosa. Yozwe kamwambira Akamu, naambire kinani cha utendire. Akamu akinjibu, omi nikola dambi ka Mwenyezi Mungu. Wakati wanonire kapa ya Babilonia na parata pamoja na bara ya oru, nitwala ni fisasini ya ima yangu. Wakila wana alume wakuuka paema pare wasingana vyewire vile. Akamu akifwa na vinu vyake wanao pia vikilainika kama Mwenyezi Mungu vyaamurire. Basi kukashirika ka Mwenyezi Mungu kukiwala wanu ware. Mwenyezi Mungu akimwambira Yozwe, watware makava wako uke ukengire sidadi ya Ai, konta omi nukugabizi makono mwako, usope kinu. Israeli akitenda novile kamba vyamuriwe. Kweli kwelini wakitwala sidadi ya Ai ile. Na ofwe pia maisha yetu ndinovyo. Atipata uwezo wa kupata chatisakula kwa kutumaini mambo ya shetani, tikikola dambi maisha yetu. Tijuziteleze tinkosere Mwenyezi Mungu, tipate kuswamiwa. Basi Mwenyezi Mungu atipo uwezo wa kushindana nao mambo akuyereriwa na ushetwani utipatanga daima.
Mwimbireni Bwana nyimbo nyipya, mwimbireni Bwana inti pia. Mwimbireni Bwana nyimbo nyipya, mwimbireni Bwana inti pia.
Mkono wake mkono riro,
Mkono wake mkono riro,
mkono wake mkono riro,
mkono wake mkono riro,
utenda maajabu,
utenda maajabu.
Mkono wake mkono riro,
Mkono wake mkono riro,
mkono wake mkono riro,
mkono wake mkono riro,
utenda maajabu,
utenda maajabu. Mfano wa saba. Suku ikawire kuswa jua. Wakananeu wabakire wale wakati wasikire ushindi nkulu wawapewe na Mwenyezi Mungu wa ushinda sidadi ya Ai, mafalme wa inti nyingine za Kanaa waanza kumopa Israeli. Mafalme watano wa Kanaa wakijumana pamoja na makava wao, pia wakisikizana watende naye vita adui mmoja Israeli. Fala Mwenyezi Mungu kamwambira Yozwe, usiwope, uwe uwashinda. Yozwe na makava wake wakenenda usiku pia, na wakisingana adui akipita akitua na wofi. Makava maadui wakitua wale, Mwenyezi Mungu akiwaperekera mvula ya kugwa mawe. Basi akiwapanja na wengi wakifwa. Vita ya ushinda itendiwa pare kutwa nzima. Sambi Yozwe kaona kuwa akasa nuri wakati ule awa nao nafasi nyingine tena kamba ile ya kuwashinda Wakananeu kamba pa kwanza. Basi ndipalebele dua kuwa suku ile yengezeke mpaka amalize kunshinda adui wa mwisho. Kwelikwelini na Mwenyezi Mungu akitenda kamba Yozwe Vyalebele novile. Tangu ainamba kuwepo suku kamba ile, Mwenyezi Mungu kumwitikizira munu dua yake mpaka kutwa ya jua kuongezeka.
Mfano wa 8. Yozwe kafunda umati wake wenendere kauli ya Mwenyezi Mungu. Wakati wesire kuwashinda Wakananeu wakiwa na nyenje yake pia. Yozwe kawanya inti ile kabila 12. Wanu wale wakuka mmanyumba mwao na vinu vyao pamoja na mifugo yao. Bandi ya kupita miaka mingi awenye, wakati waiwere kuwa Yozwe kuoluvala, akiwetisa wanu inti ile pia. Akila Yozwe akaamba, mukumbukire vinu vikulu vikulu vyatintendere Mwenyezi Mungu, akitipa inti ngema kambei na akitisaidia kuwashinda maadui wetu. Mwenyezi Mungu katimiza pia vyalaize kutenda. Epa sambi musikilize. Ikalani mwaminike ka Mwenyezi Mungu. Mutumize kauli ya Mwenyezi Mungu na moyo yenu pia. Ikiwa tikwasa kumfulata Mwenyezi Mungu, iye novyo akwasa kutikengera maadui wetu. Lero muwaze, mwenendere limoja, muntondole nanu amujuzi kumfulata. Kama mufulata milungu ya wakulungwa wenu wafwire au mufulata Mwenyezi Mungu. Na pia wanu wale wakijibu kwa nguvu wakamba, ofuti mfulata Mwenyezi Mungu basi Mola wetu. Rafiki zangu, Mwenyezi Mungu atimiza daima tamaa ya atipere kutitendera. Iye kawapa umati wa Israeli inti ya kujuzi kuishi fala na tena kalaizira kutipa maburo mbinguni. Mwenyezi Mungu kasaidia umati wake kuwashinda maadui kana. Na Bwana Isa Kristu novyo. Na iye atavya kila siku kunshinda adui wetu nkulu, Shetani. Wala itilazimu tiikare na waaminifu wa Mwenyezi Mungu ipate iye atimize vyalaize kutitendera maisha yetu.
Mfano wa 9. Umati wa Israeli undiwala Mwenyezi Mungu. Wakati waipitile miaka mingi wenye bandi ya kufa ka Yozwe, iwa wanu wapongori wesambi wakiwa sawa namba kuona maajuza a Mwenyezi Mungu. Basi wakola kufundiwa na inti jirani vitendo vya kuntukufu milungu mingine, wakasa kuntukufu Mwenyezi Mungu. Ndintemana Mwenyezi Mungu neye awasaidie tena. Inti jirani zanza kutenda vita na wanu wa Israeli mpaka wakiwakidiri. Falakini Mwenyezi Mungu awariware. Mwenyezi Mungu kawatundula wanu nkati ya umati wake wa kuaminika ka Mwenyezi Mungu, akiwatula kuwa walongozi wa kuwavusha wanu wa kutabishiwa na kuwafunda njira ya Mwenyezi Mungu. Mmojawapo kati ya watunduri wale akwa mwanamuka wa kuitiwa Debora. Nori wakati ule mfalume mmoja wa Kanaa wa kuitiwa Jabini katenda vita na Israeli. Debora kantondola nkati ya wanu wake Baraki ipate awavushe wanu konte Mwenyezi Mungu kalaiza kuwa atenda vita ya kuwasaidia. Baraki akimwambira Debora kuwa iye akubali kuka kuvita mpaka woke wonse. Sambi Debora akimwambira Baraki akamba, omenukuka fala Mwenyezi Mungu antwala Sisera kilongozi wa makava wa Jabini mfalme wa Kanaa, ampereka mmakono mwa mwanamuka.
Mfano wa 10. Mwenyezi Mungu kansaidia Baraki kunshinda Sisera. Debora na Baraki walongoza kundi la makava watendile vita na makava wa mfalume Jabini na Sisera kwa mapanga au basi.
Wakananeu wakiwa nao vyombo vingi vya vita. Mwenyezi Mungu aipereka kudura vyombo vya vita vile vikaharibika pia. Ila Sisera yeka yake tu basi ndi asalimike akitua luansi.
Mfano wa 11. Muka mmoja kamulaya Sisera. Sisera kilongozi wa makava wa Kananeu kantuwa Debora na Baraki akuka akirifisa mwango. Akikala muema ya muka wa kuitiwa Jaeli. Akidaniza kuwa paikare pare karimba. Bandi ya kuisa kurya Sisera akilala. Jaeli akilokota karavu na nyundo akimulaya Sisera, akimunyamizira karavu ile pansi pa hema yake. Mpunda sinkulu Baraki kalawirira akinsakula Sisera. Kalawa mwanamuka ile kamwambira kamba, nimulaya ninsoma na karavu nkiswa. Eu ndi uwere ushindi nkulu wa umati wa Israeli wa kumana na Wakananeu. Usowezi wa Debora ukiwa wa kweli kuwa kufwa ka Sisera akuja kulaiwa na mwanamuka.
Mfano wa 12. Maisraeli vyawashindire vita Wakananeu. Wanu wa Israeli pia wakiwaradi pakulu konta ya kuwashinda Wakananeu. Debora, Baraki na Waisraeli pia wakiimba, wakivina kuno wakinsifu Mwenyezi Mungu. Wanu wengine wadaniza kuwa wanawaka waveya, walume ndi wari na nguvu. Fala Mwenyezi Mungu pia awatumira nlume na muka wantondola mwanyewe onse. Waisraeli wakiwaradi kwa kupata kilongozi Debora. Debora akiwa kamba mama yao. Rafiki zangu, Mwenyezi Mungu awatumira wanu wakulanda kuveya, wawashinde wanu wa nguvu. Mwenyezi Mungu kampereka Insa kaja kutivusha makono mwa adui wetu Shetani. Wanu wabaya mula ya Insa. Wala Mwenyezi Mungu kanludisira Insa kuishi tena. Iye kakidiri shetani pamoja na mawazo awanu wabaya ware. Insa awapa wanu uwezo wa kuishi maisha akumwajibu Mwenyezi Mungu. Tena iye awapa maisha milele wenye kutimiza vyasaka Mwenyezi Mungu. Pia tiwe radi tintukufu Mwenyezi Mungu wa kweli.
Buku ra 3. Ushindi wa kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwanzo. Sikiliza na urifunde kwa yeye hadisi namna munu vyapata ushindi kwa kuntumaini Mwenyezi Mungu. Unang'anize sana sana marembo akurasha ra mbere wakati wa usikira shauti kamba eyi. Mfano wa 13. Gideon na laika wa Mwenyezi Mungu. Kulongoza kawalongoze inti ya Israeli Debora na Baraki, umati wa Israeli pia wikala kumwamini Mwenyezi Mungu basi miaka mingi ya wenye. Fala pawafwire walongozi wao wakola kuntukufu Mwenyezi Mungu na wakitukufu milungu miengine yakana sairia ukweli. Basi kwa jao Mwenyezi Mungu akiwatwala pia akiwapereka makono mwa maadui wao noware wawashindile ware. Mwenyezi Mungu akiwasa wanu wa Midiani wakiwashinda, wakiwatawala miaka 7. Wamidiani ware wakiwewira Waisraeli na wakaribu masamba ao. Sambi ewo milungu ya wakitukufu ile aikisikira wakati wa wakirama kusakula kusaidiwa. Basi wakinlebela Mwenyezi Mungu wa ukweli awasaidie. Siku moja mnemba wa kuitiwa Gideon kariziuka mala pake akipumuna tirigu. Mala pare akidaniza kuwa aoniwa na munu. Mpundo neure akinjira laika akimwambira, mwaja habari? Uwe ndi mwana nlume wa Mwenyezi Mungu wa kuwa na nguvu? Mola awe pamoja nawe. Uka ukombore Israeli ili mmakono mwa Wamidiani. Gideon akinjibu laika, niwombola mwaja wanu wangu na omisirikinu? Laika ile akinjibu, Mwenyezi Mungu kawa pamoja na uwe. Gideon akilitengeza chakurya antendere kafara Mwenyezi Mungu. Basi laika ile akikumbula chakurya chile na ngombo wake chikilungura pia. Mpunde noure laika ile akilainika kumaso ka Gideon. No parepare Gideon akifahamu kuwa ei habari yankulawa ka Mwenyezi Mungu.
Mfano wa 14. Gideon kafuja tabia ya kutukufu milungu ya kuwajiwa. Gideon kejiwa kuwa katondoriwa na Mwenyezi Mungu avushe umati wake mmakono mwa maadui. Fala sambi iye akijiwirira namna vyasaka kutenda. Wawaze Gideon pamoja na jamaa wengine wajenga mala pa kutukufu nlungu wa ufalusu wa kuitiwa Bali na munu nkosa kweli wa kuitiwa Astaroti. Mwenyezi Mungu akimwambira Gideon, udangure mala pajengiwe pakutukufu Bali na ungwise sinamu wa Astaroti. Nore usiku ure Gideon na watumishi wake wakidangula mala pajengiwe pare na wakitupula, wakingwisa sinamu wa Astaroti ile. Eo wakitenda kazi usiku konta wakiwofelea wanu wankaya mwao mure. Wala pakuchere wanu nkaya mure wejiwa kuwa akunishe vinu vile ndi Gideon ndi afujire milungu ile. Eo wakikimiwa pakulu futi karibu kusakula kumulaya. Wawaye Gideon akimwingilira mwanawe akamba, ikiwa Bali ndi nlungu, mbana atisakula timwave kunkengera maisha yake? Ikisa Gideon akiwaambira wanu kuwa Mwenyezi Mungu ndi awambire iye kuwa atende vita na maadui. Mwenyezi Mungu mwenye uwezo akumpa ushinda. Rafiki zangu, Mwenyezi Mungu ndi nkulu kuliko milungu namna nyingine ya muti au riwe. Tijuzi tintukufu Mwenyezi Mungu mmoja basi wa ukweli.
Mfano wa 15. Makava wa Gideon watondoriwa na Mwenyezi Mungu. Wamidiani wejiwa kuwa Waisraeli wankulitengeza walamuse vita nyingine. Basi wakijumana wakitenda kipinga kikulu cha wenye, wakikala tayari kutenda vita. Na Gideon neye akiwajumanisa wanu wake vyawapatire vyonse. Sambi Mwenyezi Mungu akimwambira Gideon, uwe kuwa nao wanu wengi, walavye wofi pia uwaludise kwao pamoja na wanu wakuwa nao mioyo miwili. Wanu wengi wakiludi wakuka ukaya. Mwenyezi Mungu akimwambira Gideon, wanu wengi awanamba kupunguka, watwale pia ukenao kutanda ukawayerere vya wanywa maji. Makava wengi wakokora wenamira maji are wakinywa kamba umbwa. Fala wengine wakiteka maji are na makono wakinywa. Watendire javi wakifika makava 300. Mwenyezi Mungu akamba, makava 300 no basi niwapa uhuru wanu wangu wasalimike makono mwa maadui wao.
Mfano wa 16. Ushindi wa Gideon. Makava Midiani wajenga wakiikala na nyenje ya muto. Eo wakiwa wengi, wajenga mahala pakulu futi. Wakiwa wengi na wakiwa nao ngamia azikiwalangika. Fala Gideon akiwa nao makava 300. Ila Mwenyezi Mungu kawapa fahamu vya wajuzi kutenda. Gideon kawapa kila munu baramandari moja, mwenge mmoja na ringi wa waka. Usiku katikati eo wakizunguriza mahala pawajengire wa Midiani pare, wakaanza kunyangula kuno wakiibia baramanda, wakipanja miringi ile, wakifula lukuto. Titenda javi kutimiza vyambire Gideon kwa zina la Mwenyezi Mungu. Wamidiani wakoriwa sawejiwe, wengine wakitua, wakitenda umani, wakiibiana watupu wanyewe kwa wanyewe, wengine wakitira wakuka vyao. Rafiki zangu, ingawa tiwaaba, fala Mwenyezi Mungu kawa pamoja nafwe, na mwisho tuwanao kushinda ka kweli.
Mfano wa 17. Kava wa nguvu pakulu wa kuitiwa Sansão. Wakati waanshire Gideon, wanu pia wa inti yake wakimwamini Mwenyezi Mungu. Fala wakati waafwire, inti ile pia wanu waludira kutukufu milungu ya Wakananeu. Wakananeu wakitukufu milungu ya kuwajiwa muti au riwe. Basi Mwenyezi Mungu akiwasa Wafilisteu wakuwatawala Waisraeli na wakuwatenda Waisraeli kamba watwana wao. Mwenyezi Mungu kantondola munu wa kuitiwa Sansão awalongoze wanu wa inti yake Israeli. Wakati wapongoriwe Sansão, wawaze wanturira nadiri ka Mwenyezi Mungu kuwa asisinjiwe nywiri wala asinywe vinyu. Eyo ndiikiwa alama ya kuwa Sansão akiwa upande wa Mwenyezi Mungu. Fala wakati wakurire Sansão kampofya mwari kabila ya Wafilisteu. No ule wakati ule Mwenyezi Mungu akimpa Sansão nguvu pakulu mwili mwake apate kuwavusha wanu wa Israeli. Pawalawire wazee pamoja na iye kupita wakatafiti vinu vya ndoa yake, munjira akinlawirira simba. Basi Sansão nkati ya roho ya Mwenyezi Mungu akipata nguvu nyingi, akinkola simba ile akimulaya na makono. Sansão akiwa na nguvu pakulu na maisha yake akiwa mema kufulata wanu kwa namna zake za kusikiliza kauli ya Mwenyezi Mungu.
Mfano wa 18. Sansão na miwinzi. Sansão namna vyantondore muka nkati ya maadui wa wanu wa inti yao viwakima wawaze ware.
Fwala awaonire namna nyengine tena ya kutenda. Basi muuka ire amwenendese kweli kwelini vijuzi. Sambi kukimwa kwake akuka akiwolaya Wafilisteu 30. Ikisa suku mbiri natu Sansão akiludi akija ka nka wake. Fwala wakweze ware watwala nka wake ire wampa nlume mwengine. Sansão akikimiwa. Akiwakola miwinzi 300, akiwafunga mikira wawiri wawiri. Mikira ire akiwafungira mienge, mienge ire akikoreza. Sambi miwinzi ire ikituwa ikipita mamasamba a Wafilisteu. Mamasamba are akilungula pia. Wafilisteu wakiwapereka makava wengi wakankore Sansão. Sharia ya Sansão kwa kutishika na makava Wafilisteu ware, wakinkola Sansão wakimfunga, wakimpereka ka Falisteu. Fwala roho ya Mwenyezi Mungu impa nguvu, Sansão akitupula mizizi yafungiriwe ire. Nore suku ire akiwolaya makava Wafilisteu 1000. Sansão akipata nguvu ya kusakula kuombola sharia yake namna vyakitabishiwa na Wafilisteu. Fwala Sansão moyo wake pia aukuwa ka Mwenyezi Mungu Mola wake. Iye kutupa kwake sharia ya kumwereza nka wake pairi siri ya nguvu zake, mwisho ndiwere sababu ya kupata mashaka.
Bwana Isa yeye ndi sunga wangu, shetani akiniona iye atetema. Bwana Isa yeye ndi sunga wangu, shetani akiniona iye atetema. Bwana Isa ndiye sunga wangu, shetani akiniona iye atetema. Iye atetema, iye atetema, shetani akiniona iye atetema. Iye atetema, iye atetema, shetani akiniona iye atetema.
Mfano wa 19. Kushinda kashindire Sansão. Sansão akimonerera muka mwengine, zina lake akiitiwa Dalila. Walongozi wa Filisteu wampa nzuru kumwingi wawenye ipate Sansão awambire siri yake ulu namna vyapata nguvu. Mara nyingi yawenye Dalila akindairingi Sansão ejiwe siri yake namna vyawa na nguvu pakulu. Falakini pakindairi ponse akinjibu vinu vya ulongo. Kundairi kandairire Dalila ire mara nyingi yawenye kuwa kinani chinkidiri kumperederisa nguvu, basi Sansão vimwandibu moyo, mwisho iye kamwambira pia kweli yake. Iye kamwambira kuwa nadiri ya waturiri wawaze yonse ilazimu kuwa nywiri zake zisinjiwe, iwa alama ya munu wa kuntumika Mwenyezi Mungu. Ikiwa kalawirira munu kansinja nywiri, basi na iye zimwisa nguvu zake akuwa kamba munu asaka kuwa onse. Suku moja Sansão alarire, Dalila kaweta makava wa Filisteu waje wamfunga. Kava mmoja kansinja nywiri za Sansão. Wakati walamuke kuyerera kutenda vita na wenziwe akidirire, konta Mwenyezi Mungu kamwasa. Filisteu wakimwaibia wakimpanja maso, wakimtwala kamba perezu wakuka naye kwao Filistia, Wakinlazimisha akore kazi ya muinyu. Ndi wakati wakimiwe pakulu Sansão pamoja na sheria yake. Sansão akaamini kuwa utolu kwenendera ankili zake yeka, kwasa kufulata njira ya Mwenyezi Mungu.
Mfano wa 20. Sansão kawakidiri Wafalisteu. Wakati Sansão waki kuna mashaka mwafungiriwe mure, kapata nafasi ya kuriwazira maisha yake na kuita upya nguvu zake. Na Wafalisteu wakitenda radi kwa ajili ya kunkola adui wao Sansão. Sambi wakitenda mipango watende jambo la sherehe awatukufu nlungu wao Dangomi. Wingi wa suku zipitire, Sansão nywiri zake zikiula kamba mida. Iye akijua kuwa dalili akuja kupata mara nyingine uwezo wa kuwashinda mfululu maadui wa inti yake. Paifikire suku ya tondore Wafalisteu kutenda sherehe yao ulu ya kutukufu nlungu wao Dangomi, wantwala Sansão woka naye kujambo kure akaone. Iye ajuzire kuona fala Wafalisteu wantwala, wakuuka wakintula katikati ya maribi mawiri. Maribi akorere nyumba ya wakilebelanga duwa nlungu wao Dangomi. No pare pare Sansão akilebela duwa ka Mwenyezi Mungu ampe nguvu, atapaiwa wakati mmoja basi. Sansão akitenda nguvu ya kuopesa. Akikola maribi mawiri akorere nyumba are, akivunja na wanu pia wari nkati nomure. No pare pare Sansão akifwa pamoja na maadui wake ware, fala kakidiri kuombola wanu wa inti yao. Kamba vyarengele kuwa Mwenyezi Mungu kapanga maisha Sansão kuwa awe kiongozi wa sharia yake, basi daima tijiwa kuwa na ofe kila munu Mwenyezi Mungu kawa nao mipango naye. Ntamana vyema tiwe wanu wa kuaminika na kutimiza vyasaka Mwenyezi Mungu kauli yake.
Mfano wa 21. Insa kanlavya munu mashetwani. Insa kanshi Israeli bandi ya kupita miaka mingi ya wenye ya wainshire Gideon na Sansão. Safari moja Insa kasimanana naye munu wakuwa na mashetwani wabaya. Munu siye pamonere Insa kangwira maulu akimwambira javi, kinani chaniri nao upande wako uwe Insa mwana wa Mwenyezi Mungu? Na mashetwani wale wakijua kuwa kweli kwelini Insa mwana wa Mwenyezi Mungu. Insa kwa uwezo wake munu ile akinlavya nuru wakati ule mashetwani wale. Mashetwani wale wakuka wakuingira nguluwe wakiwa karibu no pare wale. Nguluwe zipatire wofi kwa mashetwani wabaya wale, watuwa wengira maji chubu wakifwa pia. Washuhudie javi eya mambo ya waamini kuwa Insa kawanao uwezo julu ya Ibilisi pamoja na mashetwani. Munu wa mashetwani ile akipona kwa kushukuru kwake akisakula amfulate Insa koka konse. Fala Insa akimwambira kuwa aludi okeka jama zake akawambire namna Mwenyezi Mungu vyari nao uruma na wanu kuwaponesa ulwere wao. Munu ile akinsikiliza akitenda novile. Basi kaya ile pia wanu wapata habari Insa vyamponese munu ile.
Mfano 22. Insa kaswafi nyumba ya kulebeliwa dua. Suku moja Yerusalemu, Insa koka nyumba moja ya Mwenyezi Mungu. E nyumba yo Mayahudi wakilebelanga dua na wakitendanga kafara za Mwenyezi Mungu. Kwasa javyo matajiri wakiuzanyanga manyama wengine waikakanya nzuruku wa inti nyengine. Insa na kufika pare akikimiwa akiwatuisa pia matajiri wakichuruzanga ware pamoja na nyama zao nyumba ya Mwenyezi Mungu ile, ukiwatawanyika nzuruku wao pia.
Ikisa Insa akiwaambira, nkati ya vitabu yaandikwa javi, nyumba yangu ikuitiwa nyumba ya dua, fala umwe mupindula mutenda kuwa nyumba ya wevi. Insa kwa kutunza kwake ka imani nyingi ikinkima dambi. Noware wanu ware wakiritula kutenda dini, kumbe bure Insa akiwejiwa mioyo yao.
Mfano wa 23. Insa kafufuka bandi ya kufa kwake. Walongozi Mayahudi awaaminire kuwa Insa mwana wa Mwenyezi Mungu na awakisaka kuamini kuwa Insa awe mfalume nkulu. Ntamana wanlongopera vinu vingi vya wenye, wakimfunga na wakintenda hukumu nyingi za wenye. Ewo Mayahudi wamuulaya Insa na wangomezera pa nsalaba. Fala paifikire suku ya tatu bandi ya kufa kwake, Insa kafufuka kaludira tena kuishi muulumwengumu, konta Mwenyezi Mungu kampa uwezo wa kufufuka kati ya wafwe. Wanu wengi wa wenye wakimfulatanga pamoja na wanu wengine wa makaya mengi ya wenye walavya ushahidi kuwa iye kwelikwelini kafufuka na kaishi. Suku 40 Insa akiwa na wanu wakimfulata, akirya nao na akiwafunda usemi wa Mwenyezi Mungu. Kabla sanamba kutwaliwa na Mwenyezi Mungu kuperekiwa mbinguni, mbele yao eo kasema javi: Nipewa uwezo pia binguni na ulumwengu. Basi ukani mkawatengeze wanafunzi inti pia za ulumwengu. Mupite mkiwafunda pia wanu vyanukwambirangani, ikisa na mwijiwe kuwa omi ni wa pamoja na umwe mpaka mwisho wa ulumwengu.
Mfano wa 24. Kava wa Mwenyezi Mungu. Ofwe kwa hii hadisi tisikira namna Mwenyezi Mungu vyatisaidia Waisraeli wakiwashinda waadui wao. Sambi ofwe Mwenyezi Mungu atisaidia au atisaidia? Kauli ya Mwenyezi Mungu katika Biblia ikwamba kuwa kuntumaini nguvu zetu basi avitosha. Fala ikiwa tilebela Insa tiswami madambi yetu, iye kawa tayari kutiswami. Kwa uwezo wake iye atisaidia daima. Konta ofwe twanao adui wetu nkulu wakutasisa kufulata vitendo vyema. Eyo adui yo ndi shetwani. Basi kamba Insa vyanshandire adui na ofwe tijuzi tikamilike na kuamini usemi wake tipate kushinda adui wetu. Insa kawa na uwezo wa kutipa nguvu ya kuasa kufulata vitendo vya kunyata vya tierera shetwani. Ofwe tisakula kurikengera ka kweli kwelini, kwa mfano kamba vyarikengera Kava. Cha kwanza, tisakula wakati pia tisowere kweli na maisha yetu awe ya kweli daima. Cha pili, tijuzi tuwapende wenzetu na titende vinu vya kujuzi kutenda munu. Tikitenda vitendo vyema tikuwa kamba tivarire ukanda wa chuma pakifua petu. Cha tatu, tipite tikilavya ushahidi kuwa Insa tu basi ndi mwenye kutipa salama mbele ya Mwenyezi Mungu kupata na ofwe na jirani wetu. Tikitenda jao tikuwa kamba tivarire viratu vyema maulu mwetu, viratu vya kutinyemesa kufulata njira ya shetwani. Chane, julu ya evi vinu vi pia tijuzi tiwe nao kuamini ka ukweli upande wa Mwenyezi Mungu wetu, kamana ndi kinga retu rikulu pakifua petu wakati watandibu shetwani. Cha tano, kilemba chetu cha maana pakulu ndi mvushi. Insa ativusha hukumu vyatijuzire kupewa na Mwenyezi Mungu sababu ya madambi yetu. Tijuzi tirimbilire usemi wa Mwenyezi Mungu, kwa mfano kamba upanga wa Roho. Eo usemi wo ukuwa kamba bunduki mbele ya adui wetu. Ikuwa daima tivala evi vinu vi pia ata kudanguma atidenguma.